Taarifa tunazozipata kutoka kwenye vipimo ambavyo TIMAA wanazifanya ni kwamba kwenye haya makontena asilimia kubwa kubwa kabisa ni ya shaba, na ndiyo maana wanayaita makinikine ya shaba. Kwa hiyo sisi taarifa ambazo tunazo, unless labda tuje tufanye tena nani hii utathmini nyingine, taarifa ambayo tunayo ni kwamba asilimia kubwa ni ya shaba, na vingine vinavyofuata sasa vidogo ni silver pamoja na gold, na hivyo huwa vinalipiwa mrabaha kabla ya nani hii container kusafirishwa, na vikishalipiwa mrabaha, ndio maana TIMAA sasa wanaweka siri yao kwamba tumehakikisha kwamba humu kilichomo humu ndani ni haya makinikia ya shaba.
Sisi tunazo taarifa na ninayo imani kwa maelekezo tulionayo watakuja kufanya ile extraction. Serikali itafanya hivyo. Lakini taarifa za awali tulizonazo, sehemu kubwa ya hii ni dhahabu. Tena inaweza kwenda mpaka 90%, inawezekana. Na inawezekana katika kontena 282, kontena 254 kabisa zikawa dhahabu kabisa kabisa. Sasa ni sawa tuelezane kwa sababu tuko hapa, lakini nadhani nitakapofika hatua. Nimepata taarifa kwamba 8% ndio makinikia ya kopa, 2% ni ya silver. Kwa hiyo 90 na ile 8 na ile 2 ndio inafanya 100. Sasa ndugu yangu, kama unasema hiyo maana yake mchanga ni 90%. Mchanga kabisa kabisa ule ambao ukiumwaga barabarani hakuna hata mtu atasema afagie.
Tunahisi kama tunaibiwa. Kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ziara aliyoifanya hapa bandarini ambayo iliangamua yale makontena 20 tuliyoyaona mwanzoni. Na tulipoona jambo hilo kupitia vyombo vya habari tulishtuka kidogo. Baada ya ninyi waandishi kuripoti jana kwamba kuna makontena mengine 256 yenye mchanga wa dhahabu yameonekana huku bandarini, kwa kweli tukastuka. Tukaona hapana, hili jambo si dogo. Na katika kuona jambo hili si dogo, imebidi ninyanyuke mimi mwenyewe spika, badala ya kutuma tu wenzangu waje waangalie, ili na mimi niwe ni sehemu ya mafunzo pamoja na wenzangu baadhi, maana hatuwezi kuja wote, ili tuweze kuona na kushauri serikali nini cha kufanya. Sasa kama mnavyojua, majukumu yetu ya bunge ni mengi ya aina mbalimbali. Sisi tunatunga sheria pamoja na sheria zinazohusu masuala ya madini, sheria za kodi na kadhalika. Tunapoenda bungeni kwa wakati mwafaka, tutawatangazia hatua tutakazochukua kama bunge kwa niaba yenu Watanzania wote, ambapo tutaunda timu au kamati maalum. Sasa hivi siwezi kuipa jina, maana lazima tuzungumze na wabunge kujua ni timu ya namna gani, yenye mamlaka ya namna gani, yenye hadidu rejea za namna gani. Lakini pamoja na mambo mengine yatakayokuwepo katika majukumu ambayo timu hiyo tutapenda ijaribu kuyafanyia kazi. Ni swala zima linalohusiana na biashara hii kwa ujumla wake, ile value chain nzima kuanzia kule Buzwagi na Bulyanhulu. Sasa tukumbuke ni migodi miwili tu katika nchi yetu ambayo ndio inasafirisha huu mchanga wa dhahabu, ambao kisayansi hili neno mchanga wa dhahabu ni neno ambalo linatupotosha, kwa sababu hii kwa sehemu kubwa ni gold, copper, silver concentrate. Mnanielewa jamani? Ni concentrate. Ni kitu kimepita kwenye process fulani, madongo madongo ya ovyo ovyo yakaondoka, kimebaki kitu fulani hivi. Kwa hiyo tunahitaji kujua kupitia jambo hilo katika kuunda timu hiyo, biashara hii inaenda enda vipi.
Kwenye uzalishaji wa copper concentrate ambao ndio huu mchanga wa dhahabu ama makinikia ya shaba, kabla ya usafirishaji wa kuwekwa kwenye makontena huku tunasimamia kuona kiasi gani kimezalishwa, na baada ya kuzalishwa ile copper concentrate inawekwa kwenye makontena ambayo ndio haya hapa, ambayo yanafikia ni tani 20. Zikifikia tani 20, sisi watu wa TMA pamoja na watu wa mgodi tunafanya sampuli, tunachukua sampuli za makontena ya mchanga huo wa dhahabu. Baada ya kuchukua zile sampuli zinaletwa kwenye maabara. TMA sisi tuna maabara yetu ambayo ina ubora wa kimataifa.
Tunafanya analysis assay ya kujua nini kilichomo. Vile vile mgodi nao wanafanya assay ya kujua nini kilichomo. Baada ya kujua nini kilichomo, wanakuja watu wa TRA pamoja na watu wa madini kanda iliyoko eneo la mgodi kule, kama ni Buzwagi ama ni Bulyanhulu. Pitia dokumenti zote zile ziko sawa, inalipiwa provisional royalty, alafu ndio hizi taratibu sasa za kufunga, kukagua kwamba hakuna kitu kingine tofauti na hizo tani 20 za mchanga huu wa dhahabu. Tunafunga ile lakili ambayo ndio lakili yetu hapo, pamoja na watu wa TRA nao wanafunga lakili.
Kama alivyoeleza aliyetangulia hapo, maelezo ya msingi ndio hayo. Kwanza tu labda nieleze kwamba huu upatikanaji wa haya makinikia ya shaba, copper concentrate, chanzo chake ni ile nature ya miamba inayochimbwa maeneo yale, kwa sababu ukiangalia tuna migodi mingi, lakini
Haya ni makinikia ya shaba au makinikia ya dhahabu?
Hapana, makinikia ya shaba, kwa sababu shaba ndio ina asilimia kubwa ndani, yaani ratio wise iliyoko ndani pasenti 17 mpaka 20 ni copper, lakini dhahabu na silver ni 0.02%. Kwa hiyo hapana, kwa hiyo kile ambacho majority ndio kina dominate jina, kwa hiyo ndio maana inaitwa makinikia ya shaba.
Sio 90.
Lakini hii inapatikana kwenye migodi miwili tu, 0.02 gram, 0.02%
0.0 ngapi per gram?
au 200 gram per ton.